Umeendesha tamasha, lakini umeionaje timu kwa namna ambavyo ime display kuelekea msimu unaokuja?
Leo huwezi ukapima kwa sababu timu imekuwa na mzunguko mkubwa, kwa maana wachezaji wote almost wamecheza. Ilikuwa ni nafasi yao kila mmoja kuonyesha kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kulikuwa na mchezo mzuri ambao ungeweza kufurahisha zaidi, kwa maana kwamba ni mechi ya mwanzo ya msimu, lakini vizuri tumepata ushindi.
Mwenyekiti, ukubwa wa maandalizi, nikitazama tamasha hili naona kuna maandalizi makubwa sana kulinganisha na matamasha mengine yaliyopita. Ukubwa wa maandalizi ulikuwa vipi kabla ya hapa?
Sisi tunafanya mambo ambayo tunayajua na tunajaribu kuangalia washabiki wetu wanapenda kuona nini, nini ambacho wanahitaji, na kile ambacho wao wanakihitaji ndicho ambacho sisi tunakuja kudeliver. Wale ambao wanataka kushindana kwamba kwa nini wale wamefanya ili sisi tufanye vizuri zaidi, hayo yatakuwa ni ya kwao wao. Sisi tunafanya kitu ambacho kiko katika mahitaji yetu na kiko katika wakati husika, na ndio maana kila mwaka kunakuwa na vitu vingi tofauti kinyume na kile ambacho wao wamekuwa wakifanya.
Mwenyekiti, imekwenda kufungua msimu na moja kati ya michezo migumu dhidi ya Young Africans. Maandalizi yakoje na pengine mchezo tutarajie kuwa na uzito gani kwenu kwenye ngao ya jamii?
Tunaenda kucheza mechi kama zilivyo kawaida na tutafanya maandalizi kukabiliana nao. Simba haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote. Sisi tunacheza na timu zozote. Tutajipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Tendency ya matokeo kwenu sio nzuri, mna kitu chochote mnabadilisha?
Wewe labda hujui tu historia ya mpira. Kama unazungumzia mambo ya tendency, sisi tushawafunga mara nyingi tu. Tushawafunga mara 8, 9, 10 mfululizo. Hiyo ni sasa hivi imetokea bahati mbaya, na mara nyingine kwa sababu tu kwa kuwa miaka hii mechi za Simba na Yanga zinakuwa nyingi katika msimu mmoja. Miaka ya nyuma ilikuwa mechi 2 au mechi 3. Kwa hiyo ilikuwa kuna namba ndogo ya kukutana nao. Lakini pia mpira wetu sasa hivi umegubikwa na mambo mengi ya hovyo hovyo. Kwa hiyo sisi ndio maana tunafanya mabadiliko, tunahakikisha kuimarisha timu yetu ili kuweza kukabiliana na changamoto za aina hiyo.
Kwa upande wa kocha, Mwalimu Davis Fadlu amesema huu ni mwaka wa mafanikio. Kwako mwenyekiti, una nini cha kuambia wanasimba katika nafasi yako?
Siwezi kusema kinyume na alichosema yeye.
Wakati unaomba ridhaa ya wanasimba kwa mwenyekiti wao, waahidi kwamba ungepata matokeo dhidi ya Young Africans, imekuwa ngumu. Kuna lolote ambalo unaweza kuambia kuelekea mchezo huu unafuata?
Unao shahidi wa hayo niliyoahidi?
Kuhusiana kwamba utapata matokeo mbele ya Yanga?
Unao shahidi?
Nakumbuka ulizungumza kwenye mkutano mkuu wa
Unakumbuka wapi? Ukiweza kuleta hiyo clip ambayo unaisema wewe, nitakupa milioni 10. Kama unao sasa hivi nikupe.
10 million.
Tuachane na mambo ya kinafiki. Nilichosema, tutahakikisha tunapambana na kuwashinda Yanga. Yanga inapofungwa mimi nafurahi zaidi. Hilo ndo nilolisema. Kwa hiyo kabla hujauliza kitu, kuwa na nafasi nzuri ya kujifunza kwanza. Hem, tafuta hiyo clip kwanza useme. Alafu jukumu la kucheza mechi haliko kwangu peke yangu. Mbona watu wengine hamuwaulizi maswali ya aina hiyo?